Kasaco TV, we make it happen.
What's poppin? Habari za saizi mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, karibu tena kwenye session yako pendwa ya What's Poppin. What's Poppin ni mkusanyiko wa stori za hapa na pale ambazo zimejiri kwenye mitaa, kwenye mitandao ya kijamii. Tunakusogezea hapa kuhakikisha kwamba unapata vibe la kutosha. Naitwa Raston 4G kwenye mic, lakini nyuma ya kamera kasimama mtu mzima, si mwingine anaitwa John Robert. Umeupiga mwingi mwanangu, big up sana. Kuna segment ambayo nakusogezea hapa mwanangu kwenye ligi zinazoendelea sasa hivi za Kasaco TV Cup. Kasaco TV Cup imekuja na kipengele kingine cha Kasaco TV Bet. Unaweza kubet mechi zinazoendelea kuanzia hatua inayoanza ya mtoano mpaka siku ya fainali uweze kujishindia kibunda na ukasogeza maisha kama kawaida. Yes, mtandao wa Fizzy Nation umechapisha kwa mara nyingine tena list ya top hit song 10 ambazo zimetikisa wiki hii inayoisha. Wiki hii mwanangu imekuwa ni wiki ambayo inaekaeka nyingi sana kama unavyojua, na Fizzy Nation wapo tayari kuhakikisha kwamba wanakusogezea zile ambazo zinaendelea kujiri za hapa na pale, kuanzia hapa DRC, Malawi, Msumbiji, Burundi, Marekani, Canada, Australia, Uingereza na kama kawaida. So namba 10 bana ni kutoka kwa mwamba mmoja yupo Malawi, huyu anaitwa J Dala. Ukimsikia J Dala, moja kati ya wasanii ambao anafanya fresh sana wa kizazi kipya hiki, na si mwingine bana, ngoma inaitwa Posha. Ya pili ni Babo kutoka True Music. Unajua True Music inasimamiwa na Follow Bugatti, lakini Bembe Cute imeshika namba 8 wiki hii, Aratons na NYANGO Man, lakini Bibio Bibio ya Bob GM na Dogozu imekuwa nafasi ya 7, lakini Niko Poa Emoda Pap na Feti Kibebe hii imekuwa namba 6. Namba 5 na Wazum Maston Dragon na Kizo Boy. Kumbuka kwamba last week hii ilikuwa iko top kabisa namba 1, lakini ndio hivyo, ngoma zinazidi kufanya fresh, zinafuatiliwa, vijana wanapiga streams za kutosha na mambo yanakuwa ndo hivyo. Papa God, Swaga Boy na NYANGO Man imekuwa namba 4, lakini Mibamba, Dogo Ezra, Follow Bugatti na NYANGO Man hii imeshika namba 3. Kwenye zile top 2 kuna miamba imesimama hapa kati. Namba 2 yupo Kizo Boy Obio Bazee, na mwisho kabisa ambayo ni top ya wiki hii ni Georgina ya kwake NYANGO Man, moja kati ya ngoma ambazo hata mimi nilivyosikia nikasema yes, hii ina deserve kuwa namba 1 for this week. Hii ni top 10 ya wiki hii na imekuwa kama hivyo. Ni wewe sasa kwenye comment section kutuambia kwamba ipi imekukosha na nini umefurahia for this week. Yeah, kwenye stori za mchangani bado tumebaki mchangani mtu wangu. Unaambiwa bana, kutoa sio mpaka uwe na moyo. Sorry, kutoa sio mpaka uwe na pesa nyingi kiasi hicho, sio mpaka uwe tajiri, no. Kutoa ni moyo na vile ambavyo unajisikia kufanya kwa yule ambaye unamtolea, si ndio? Kuna mwamba hapa anaitwa Justin chini ya SB Clever Brands. Amejitolea vya kutosha sana kumuinua kijana mwenzake. Ukiangalia umri na nini, amejitolea tu kumuinua. Na kwenye maiki zetu bana hapa alivyokuwa akipiga story na sisi kwenye 1 and 2, alijisikia kumsaidia kijana anaitwa Palama ambaye back in days alikuwa akiitwa Tiger, na amefunguka ya kutosha kabisa, amefunguka vya kutosha kutuelezea kwamba ilikuwaje amekutana na nini na nini, na tutakusogezea story zao usikie kile walichofunguka hapa.
Mimi kukutana na Just ni kwa kufuatana mazingira ya kuhangaika na maisha. Nilikuwa sina sehemu ya kuishi, sina sehemu ya kulala, ila akanipa hifadhi kwao, mamake na babake wakanikubali, wakanipa hifadhi, nikaanza kuishi kwao. Alikuwa ananikuta zoezini, kuna siku unakuta anaboeka, kuna siku maki ananikuta anaboeka. Ananifariji, ananiambia kulikoni, mbona uwaga unakuwa mkimya sana sometime. Namwambia hapana, mambo yangu ni haya na haya ambayo yananisumbua. Akasema anakusumbua, mbona una kipaji lakini hauna support, ni kwa sababu gani? Nikasema hivi, support kuipata si kazi, lakini kupata watu ambao wanaweza kujitolea Kwa sababu ya kufanya kazi yako ndo kazi. Kwa hiyo nikajikuta ananichukua tu, ananisaidia kama utani na huu unafiki, nyimbo unafiki. Akanipaga hela, maana alinikutaga na itunga. Akanipaga hela, akaniambia nenda studio.
Kwa Palama mimi niliona ana kipaji cha uimbaji na ni rafiki yangu, niliona nijitolee kwake ili azidi kufanikiwa. Anaomba support ya watu wengi na inahitaji pesa ya mimi. Kwanza mimi mwenyewe ni shooter, ya nafanya kazi kama na hizo, isingenisumbua sana, maana kilicho yani ambacho kingenisumbua sana ingekuwa ni kamera na PC kushoot na kuedit, maana iliomba nao hela fulani hivi ya kutoa hela kwa mtu fulani ili uvipate hivyo vitu, ndio ilikuwa ni ngumu kwangu tu, na Mungu akasaidia nikapata kipato fulani nikatoa, tukafanya kazi. Mimi ningeomba neno moja kwa mashabiki zangu wamsapoti msanii wetu Palama. Nilikuwa naomba hicho kitu sana, na pia nyinyi wengine mzidi kutusapoti kama hivi hivi.
Ndivyo navikamilisha segment ya kwanza bwana ya stori za mchangani, na tumejua kile kinachojiri hapa. Harakati ni nyingi na saizi Nyagoman yupo location anajiandaa kutoa kichupa kingine kama alivyo ni check back in days hapa, akaniambia kwamba jana leo wanafanya maandalizi kuangalia namna gani wanaingia location kutoa kitu kingine. Yes. Ni jump segment, niingie kwenye story nyingine hapa katikati. Master huko bana, kuna muda umepita, Harmonize na Rayvanny walikuwa na kautofauti kidogo mpaka kufikishana kwenye kituo cha polisi nini, kushtakiana, diss track zikafanyika, vitu kama hivyo, lakini na ni kama amani imerejea na wameingia studio. Clip zilianza kama utani mwanangu, yani walionekana sehemu wamechill wanapiga story, unajua kizungu kingi sana pale, au sio? Kwa hiyo kama huna D mbili usingeweza kuelewa kipi wanachozungumza, lakini wale tuliosoma Cuba tulielewa kipi kinaendelea pale kati, na zile story zilianza kuhusishwa kwa sababu kwenye Insta story ya Harmonize aliposti ujumbe ambao ulieleza kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa anatamani kufanya naye kazi ni Rayvanny. Kweli bana, kazi imefanyika, inaitwa Sensema. Sensema mpaka sasa hivi ina viewers M+, yani milioni 1 na zaidi, kitu ambacho inaonyesha kwamba ile ngoma imepokelewa na wadau kwa mikono miwili, kwa sababu haijafikisha wiki tokeme imeachiwa kwenye platform za kijamii, yani social platform kama YouTube na mitandao mingine. Kwa hiyo kwenye mtandao wa YouTube wamevuka, wapo kwenye M1 na zaidi hivi, na kadri muda unavyozidi kwenda M zinazidi kuongezeka, au sio bana? Sijui unasemaje kwenye collab hiyo ya Rayvanny na Vanny Boy na Harmonize Konde Boy, kwamba je inaweza kwamba kutusababishia sasa tutarajie kwamba kuna collab ya Ali na Diamond kwamba inaweza ikafanyika siku zijazo, au tusubiri? Comment yako ni muhimu, tuambie nini ni nini. Yes, kwingineko bana, nchini DRC back in days walimtambulisha bana msanii Bubu, rapa Bubu anaitwa MC Baba. Jamaa haongei, yeye ni bubu. Kuna video ambazo zimevuja kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kabisa yule MC anavyovaibuka kwenye majukwaa, lakini akawa haongei chochote. Vipi? Ulemavu inaweza ikawa sababu ya wewe kutokutimiza ndoto zako? Shiriki na sisi hapo kwenye comment section utuambie nini ni nini. Namaliza na TBT, au sio? Back in days bana, tulikuwa tunasalimiana kwa kupeana mikono. Sawa? Tulikuwa tunasalimiana kwa kupeana mikono kuonyesha heshima. Lakini ghafla watu wakawa wanakunjiana kitu kama hiki. Unajua nini kilitokea? Miaka ya nyuma huko, kundi la Daz Nundaz likiongozwa na Daz Mwalimu au Daz Baba walikuja na ngoma fulani hivi ambayo inaitwa Nipe Tano. Nipe Tano ni ngoma ambayo ilikuwa inahusisha kusalimiana kwa kugongeana ngumi.
Ilichukuliwa zamani kama ni salamu za kiuni, lakini mpaka siku zinaendelea saa hizi, si mtoto, si mzee, si kijana, si wa kike, si wa kiume, wote tunagongeana tano bana. Wewe una lipi la kuzungumza kwa muziki wa zamani? Bongo Flava zilizopita, old school wanavyosema watoto wa mjini. Nini unalo la kuzungumza? Tushirikishe kwenye comment section, au sio? Mimi naitwa Raston 4G, mme wa mtu, na kuaga namna hii. Tukutane next issue. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.